Ndicho kinachotakiwa, kuwa kwenye connection, kuwa kwenye connection kwamba hapa tulipo Mungu yupo, yupo. Alishabatizwa ubatizo wa maji mengi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusikilizane. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 37 mpaka 39. Walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana. Kuhusu wewe unakubali kwamba wewe kwa nguvu zako huwezi kujiokoa. Kwa hiyo unakubali kifo cha Yesu Kristo kwamba ndio wokovu wako. Manake unakubali kwamba kifo cha Yesu ni kwa ajili yako. Alikufa kifo chako akafufuka ili wewe upate kuhesabiwa haki. Kwa hiyo unakubali kwamba Yesu alipokufa mimi ndio nimekufa, alipofufuka mimi ndio nimefufuka. Unaamini kwamba kuanzia hapo mamlaka za giza, vifungo vyote, dhambi zako zote vinakuwa vimefanyaje? Vimesamehewa, vifungo vimekatika, umekuwa mtu mpya, na ndio maana unapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Utapokea Roho Mtakatifu. Kwa unapokwenda kubatizwa, ujue kabisa kwamba unakwenda kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu baada ya dhambi zako kufanyaje? Kuondolewa. Amini, amini. Hali yoyote itakayo kutokea usiogope, ni Mungu yuko kazini. Sawa, eh? Ni Mungu yuko kazini. Kuna mwenye swali kabla ya kuingia kubatizwa? Yanataka ukiri wako juu ya kazi ya msalaba wa Yesu kwenye maisha yako. Tuko pamoja? Yanataka ukiri wako juu ya hiyo kazi aliyofanya Yesu msalabani kwa ajili yako. Kwa hiyo inategemea na mchungaji swali atakalokuuliza. Atatengenezaje swali kwa habari ya kukuleta wewe kwenye kukiri kazi ya msalaba wa Yesu Kristo na kuifanya nafsi ya Yesu Kristo kuwa dhabihu kwa ajili ya dhambi zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali? Hamna. Kae kwenye connection. Kae kwenye connection.
Wastahili Bwana ulikufa msalabani.
Ondoa kila mambo yote mwanadamu kwa ajili ya Mungu sana kwa amani na kama na kwa Mungu ni chema sana kwa jina la Yesu.
Sauti, sauti.
Asante Mungu.
Ulikufa msalabani, uokolewe. Wastahili Bwana, wastahili,
Wastahili Bwana, wastahili.
Jina lako nani?
Endeleeni kutafakari kila alichofanya Yesu kwa ajili yenu pale msalabani.
Jina lako Mkama. Mkama. Jina la ubatizo ni Mkama au Mkama Mampondo? Ndio limeenea. Mkama Mampondo. Naamini ya kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja ulimwenguni humu katika mwili.
Naamini kwamba mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi zako. Unaamini kwamba katika ubatizo huu unakufa pamoja na Kristo katika dhambi na unafufuka pamoja naye pasipo dhambi. Kama maandiko kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina la Yesu Kristo, kama mafuru amekuwa kiumbe kipya, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, mbingu ikufungukie upate kushinda katika mambo yote kwa jina la Yesu. Kama ilivyoandikwa, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kama mafuru ni mpya tangu sasa. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, upate kuenenda kwa kadri upasavyo kwa utakatifu mbele za Mungu aliye hai, upate kushinda kila uovu, kila majaribu na kila vita za yule adui, kwa sababu umezaliwa mara ya pili katika ubatizo. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, wewe ni mpya. Jina lako nani? Nani? Winston. Sasa jina lako wewe ni Winston, sio bali na baba yako. Sawa, Winston. Unaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja ulimwenguni katika mwili? Unaamini kwamba mateso, kifo na ufufuko wa Yesu Kristo ulikuwa ni kwa ajili ya dhambi zako? Unaamini kwamba kwa ubatizo huu unakufa pamoja na Kristo katika dhambi na unafufuka pamoja naye pasipo dhambi? Wewe usijibu maswali. Winston, ubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu aliyekufundisha upya ndani yako kuanzia sasa, yeye aliyemfungukia Bwana Yesu Kristo katika mbingu kwa ishara kuu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu uweze kushinda, uweze kupambanua mambo, uweze kutembea katika ujasiri, maana imeandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Kristo ni mpya tangu sasa. Tazama mapya, tazama ya kale yamepita, tazama mambo mapya, tazama mambo mapya. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ikuwezeshe kushinda kila majaribu, kila aina mahali ambapo
Bwana wastahili, wastahili,
unaweza kushinda. Amen.
wastahili Bwana Yesu. Ulikufa msalabani,
Tuimbe, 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 tuimbe.
Katika mwili kwamba mateso na kifo na ufufuko wa Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya dhambi zako. Unaamini kwamba kwa ubatizo huu unakufa pamoja na Yesu Kristo katika dhambi na unafufuka pamoja naye pasipo dhambi. Letiani na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, upate kushinda yale yote ambayo yalikuwa yanakushinda kwa jina. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, na ndivyo ulivyo kuanzia sasa. Naamuru mbingu zikufungukie kwa mema yako yote kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea ujasiri, pokea utu mpya, pokea mwanzo mpya, pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, mwana wa Mungu. Wewe
Kama wewe hakuna Mungu kama
Ulikuwa uyawezi, sasa unayaweza, maana hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, kale amekuwa.
ndiwe utosha, wewe tu
Pokea nguvu ya kushinda, unaweza kwa jina la Yesu Kristo.
utosha, wewe tu ndiwe utosha, wewe tu
Amen. Pole.
wewe tu ndiwe utoshaye. Haleluya, wewe tu ndiwe utosha, wewe tu ndiwe utosha, wewe tu ndiwe utoshaye, wewe tu utoshaye, wewe tu ndiwe utosha, wewe tu ndiwe utoshaye, wewe tu ndiwe utoshaye,
Neema, unaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliye mwenye nguvu katika mwili. Unaamini kwamba mateso na na kwa Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa dhambi zako. Unaamini kwamba katika ubatizo huu unakufa pamoja na Kristo katika dhambi na unafufuka pamoja naye pasipo dhambi. Bwana akubariki. Neema na kubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kushinda katika mambo yote.
utosha, wewe tu ndiwe utosha, wewe tu ndiwe utoshaye,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kuanzia sasa wewe ni mpya. Hakuna ufalme, hakuna nguvu yoyote itakayo tena kukaa ndani yako, maana umezaliwa mara ya pili kwa Roho. Kwa jina, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu.
wewe tu nguvu yetu, wewe tu ndiwe nguvu wewe tu ndiwe nguvu yetu,
Mbingu zikufungukie kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo. Yale mambo ambayo ulikuwa uyawezi sasa uyaweza. Vile yale matatizo yaliyokuwa yanakukabili, yaliyokuwa yanakutesa katika maisha yako, sasa umeyashinda kwa jina la Yesu. Wewe ni mpya kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu. Amen.
wewe tu, wewe tu ndiwe nguvu zetu, wewe tu ndiwe nguvu zetu. Hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Kwamba katika ubatizo unakufa pamoja na Kristo katika dhambi na unafufuka pamoja naye pasipo dhambi.
Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maana hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Naamuru mbingu zikufungukie kwa ajili ya mema yako. Kila mambo uliyokuwa uyawezi sasa unayaweza kwa jina la Yesu Kristo. Umezaliwa mara ya pili. Kila vitu ambavyo vilikuwa vinasumbua maisha yako sasa umevishinda, na huku ndio kushinda, ushindi zako ziwepo. Ndiyo imani yetu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni mpya kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Jina lako nani? Ndio. Unaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja ulimwenguni katika mwili? Unaamini kwamba mateso, kifo na maanguko ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwa ajili ya kuondolea dhambi zako? Unaamini kwamba katika ubatizo huu unakufa pamoja na Kristo katika hali ya dhambi na unafufuka pamoja naye pasipo dhambi? Sasa ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Moyoni,
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo, ili kila mambo ambayo ulikuwa uyawezi tangu sasa upate kuyaweza.
ewe Yesu,
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita.
ewe Yesu, ewe Yesu,
Pokea nguvu ya kushinda majaribu, pokea nguvu ya kushinda, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea kazi ya pokea nguvu,
jina zuri, moyoni, Damu ya mwana-kondoo.
Jina lako
Damu.
Katika mwili
Moyoni
unaamini kwamba mateso ya Bwana Yesu na kifo chake na ufufuko wake ilikuwa ni kwa ajili ya kutuondoa dhambi zako. Unaamini kwamba katika ubatizo huu unakufa pamoja na Yesu Kristo katika hali ya dhambi na unafufuka pamoja naye Bwana Yesu Kristo pasipo dhambi. Baba, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu hata kushinda katika mambo yote ambayo ulikuwa huyawezi. Pokea power, pokea kuona, pokea karama, mbingu zimefunguliwa kwa damu ya Yesu. Mateso, kifo na ufufuko wa Bwana Yesu ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa dhambi zako. Unaamini kwamba katika ubatizo unakufa pamoja na Bwana Yesu katika dhambi na unafufuka pamoja naye pasipo dhambi.
Kijito cha utakaso nizame kuoshwa humo.
Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Yale yote ambayo ulikuwa huyawezi sasa unaweza. Yale yote mahali pote ambapo ulikuwa umefungwa sasa uko huru, maana mbingu zimekufunguliwa, zimefungulia, uko huru kwa damu ya mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Tazama, ya kale yamepita kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Dada, unaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja ulimwenguni humu katika mwili? Unaamini kwamba mateso ya Bwana Yesu na kifo na ufufuko wake ulikuwa ni kwa ajili ya kuondoa dhambi zako? Unaamini kwamba katika ubatizo huu unakufa pamoja na Bwana Yesu katika dhambi na unafufuka pamoja naye pasipo dhambi?
Ngojeni, ngojeni.
Dada, ninakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Yale mambo yote uliokuwa huyawezi sasa unaweza. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wewe ni mpya kuanzia sasa, umetakaswa, umeoshwa, umehesabia haki kwa ubatizo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Upendo. Unaamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu aliyekuja ulimwenguni humu katika mwili?
Unaamini kwamba mateso ya Bwana Yesu na kifo na ufufuko wake ilikuwa ni kwa ajili ya kuondoa dhambi zako? Unaamini kwamba katika ubatizo huu unakufa pamoja na Kristo katika dhambi na unafufuka pamoja naye na Bwana Yesu Kristo pasipo dhambi?
Nawe, nawe, nataka kufanana nawe. Na wewe Yesu, nataka kufanana nawe.
Neno linakubariki
Nawe, nawe, nataka kufanana nawe. Na wewe Yesu, nataka kufanana nawe.
sasa unaweza kuelewa dhambi. Ni mpya, umekuwa kiumbe kipya katika Kristo. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea uwezo wa kupambanua mambo. Pokea ujasiri wa kumkiri Kristo. Pokea nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Amen.
Hongera sana, hongera sana. Hongera sana, hongera sana.
Toba.